Naam, hii ni Dr. O Freb Cup 2025. Tunasema soka ni maisha, na tumeshuhudia hapa leo katika mzunguko huu wa pili timu ya Maganja dhidi ya Big Season, na mchezo huu umeisha kwa draw ya 1-1, na hapa niko na mwalimu wa timu ya Big Season. Kwanza nikupe hongera, pointi moja ni pointi, wala hatuwezi kuidharau.
Asante sana,
Tuambie dakika 90 kwa ujumla mchezo umeutazamaje?
asante sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo wetu ulianza salama na umeisha salama bila fujo, bila mchezaji yote kupata majeraha yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo, lakini mchezo pia ulikuwa mzuri baina ya mimi na kocha wa Maganja ambaye ni mpinzani wangu nguli sana.
Mpinzani wako nguli.
Sana sana.
Sawa mwalimu, dakika 45 za kwanza hatujashuhudia goli lolote lile, lakini kipindi cha pili tumeona wewe ndio ulikuwa wa kwanza kutingisha nyavu za Maganja, lakini dakika 1, 2, 3 mbele tunaona na wewe pia ukaweza kuruhusu goli.
Sawa.
Labda changamoto ilikuwa wapi kwa upande wenu?
Mimi niseme tu, unajua mpira ni mchezo wa makosa. Utapofanya kosa mwenzako atakuadhibu. Kwa hiyo ni makosa tuliyofanya pale ndio ameweza kutuadhibu sisi, na pia sisi kama timu tutarudi tena kambini, tutajenga vizuri na tuna imani mechi ijayo tutapata matokeo mazuri zaidi.
Sasa unakuwa na pointi 2, umesalia na mchezo mmoja mkononi, labda una kitu gani sasa cha kuambia mashabiki wa Big Season, kwa sababu unakwenda sasa katika mzunguko wako wa tatu na itakuwa ndio mzunguko wa mwisho?
Sawa sawa. Bana, mimi niseme hivi, mzunguko wangu wa tatu utakuwa ni mzunguko ambao ni mzuri sana, na imani hata mashabiki zangu wasikate tamaa, waje kwa wingi, waendelee kusapoti timu yao, na imani mechi yangu inayofuata hiyo nitapata matokeo.
Okay. Robo finali tunakwenda
Naam, tunaenda kwa nguvu sana.
pasipokuwa na shaka. Nikutakia kila la heri mwalimu. Haya, nakushukuru sana.
Asante sana, asante sana.